Wana ukuu wa Mwafrika, naamini mnaendelea vizuri. Taarifa njema ni kuwa mwamba Bashar al-Assad kumbe amekimbilia nchini Urusi katika kuepuka haya makundi ambayo yako hapo yakimuwinda na makundi haya yakiwa yanasapotiwa na nchi za magharibi. Kwa hiyo niliripoti hapa hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika kuwa inawezekana Al-Assad hatuko naye. Naona kuna watu wengine wameninukuu vibaya, wanasema wewe umesema amekufa. Nilisema inawezekana, lakini taarifa hazijathibitishwa, hazijawa rasmi. Na kama hayupo, kitu nilichokiongea nisema na kama hayupo atakuwa amekimbilia labda nchi za Uarabuni, kwa sababu ndivyo taarifa zilivyokuwa. Na sisi tuko hapa kukupa taarifa, kukuupdate kila kinachoendelea. Kwa hiyo sasa ashukuriwe Mungu, kumbe Al-Assad amewasili salama kabisa katika taifa la Urusi kwa rafiki yake Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu taifa au nchi ameamua waachie sasa wahuni ambao wameamua kupigana na kumtafuta sana Al-Assad, kwa sababu lengo lilikuwa ni kutaka kumuua huyu kiongozi Bashar al-Assad baada ya utawala wake. Ina maana hapo sasa umepinduliwa na amekaa hapo zaidi ya miaka 50, kama nilivyokuwa nimeripoti kuwa utawala huu wa Bashar al-Assad umekuwepo hapo tangu baba yake yupo hapo Syria miaka kuanzia 1967 mpaka 2024 utawala wake baada ya kuwa umeanguka. Huu ndio urafiki mwema, huu ndio ushirika mzuri, ushirikiano mzuri. Vladimir Putin ya Urusi ni tofauti na mataifa ya magharibi, kwa sababu mataifa ya magharibi, angekuwa huyu yuko upande wa magharibi, wangemwacha huko huko, wangemwacha mpaka afie huko huko, maana ndivyo namna walivyo. Kwa hiyo kwa kweli tunapongeza hili kwa sababu kwanza tu ya uhai wake ndilo tunalolipongeza. Nchi acha awaachie manyang'au, acha awaachie wahuni walioamua sasa kuwa sisi tunataka hii nchi tupindue hii nchi na mambo kadha wa kadha. Lakini katika hili linaloendelea pia, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amepongeza hatua ya haya makundi kuweza kuangusha utawala wa Bashar al-Assad. Na ukumbuke sio tu kupongeza, na yeye mwenyewe alikuwepo hapo. Kumbuka Israeli ilikuwepo, iko pale. Kwa hiyo maana yake nafikiri unanielewa nikiongea hivi na kupongeza, lakini yeye mwenyewe amekuwa akishambulia Syria. Kama mtakuwa mnakumbuka jambo lililosababisha Mwajemi afanye mashambulizi mwezi wa 4 wa mwaka huu 2024, ukiachana na haya mashambulizi ya makombora ya mwezi wa 10, wakati waingia mwezi wa 10, ule mwezi wa 4, jambo lililosababisha Wajemi wafanye mashambulizi ni kwa sababu Israeli alipiga kambi ya Irani, sio kambi, sorry, alipiga ubalozi wa Irani katika mji wa Damascus nchini Syria. Na pale nchini Syria ni nchi mbili ambazo ndizo ambazo Bashar al-Assad alikuwa amewapa balozi zao ziweze kuwepo pale, na hizo nchi ilikuwa ni nchi ya Irani lakini pamoja na Urusi, kambi zake za kijeshi ziko pale. Hawa wengine wameingia tu kwa kuvamia na kuweka makambi yao. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa swali linakuja, tutegemee nini baada ya utawala wa Bashar al-Assad kuweza kuanguka na yeye mwenyewe kukimbia na kupewa sasa hifadhi katika taifa la Urusi kwa mtaalam Vladimir Putin? Tutegemee nini kwa taifa la Syria? Tunachokitegemea kwa taifa la Syria, hilo taifa litakuwa ni mbaya kuliko hata Libya. Umeona sasa hivi Libya, baada tu ya hawa Marekani pamoja na Ulaya na Ufaransa na NATO kuendesha operation ya kuja kumwangusha mzee Colonel Muammar Gaddafi. Maana Gaddafi alisema hapa ni kwangu, mimi siondoki. Tunakumbuka Gaddafi alikuwa ameambiwa na watu baadhi, hata Mugabe alimwambia hebu pisha njoo huko. Hata hapo Paul Kagame Rwanda alimwambia njoo huko, hao watu watakuua, lakini akasema mimi ni Libya na damu yangu itamwagikia katika taifa langu la Libya.
Kwa hiyo akawa kwa namna hiyo Colonel Muammar Gaddafi akafia katika taifa la Libya. Imekuwa tofauti na Bashar al-Assad, yameamua kwanza kuenda huko alafu kama ni kurudi basi, lakini hatudhani kama atarudi kwa sababu haya makundi yako pale. Sasa pale kumekuwa na vikundi vingi ambavyo vikundi hivi ndio vimekuwa vikipigania hapo. Vikundi hivi vimekuwa vikipigana hapo Syria. Makundi haya mfano kama hili kundi la HTS, umeona hili kundi ambalo ndo limekuwa kundi kubwa ambalo ndilo limechukua, maana hili kundi mwanzo lilikuwaga, walianzaga ni wale Islamic State. Hili kundi hili mwanzo ilikuwaga ni Islamic State, wakaja wakajitoa, baada ya kujitoa ndo likaundwa hili kundi lingine. Na mnakumbuka nimekuwa nikiongea hapa kuhusiana na Islamic State kuwa imekuwa ikifadhiliwa na watu wa magharibi, Islamic State, kwa ajili ya kuondosha usalama wa hiyo Mashariki ya Kati. Hii Islamic State ambayo Islamic State pia kumekuwa na taarifa pia kuwa limekuwa ni kundi linalotumika pia na Wayahudi na mambo kadha wa kadha. Kwa hili kundi sasa ambalo ndio limeweza kumuondoa Bashar al-Assad, na kiongozi wake wa hili kundi ndiye aliyetangazwa kama ndiye mrithi ambaye ataenda kuwa hapo ndio kiongozi wa taifa la Syria. Kwa hiyo mambo tutakayoenda kuyashuhudia kwenye taifa la Syria, kwa sababu wameamua kumuondoa Bashar al-Assad, mambo tutakayoenda kuyashuhudia na kuambia Syria itakuwa ni mbaya kuliko Libya kama nilivyokuambia, kwa sababu Libya baada ya kumuua Colonel Muammar Gaddafi limekuwa ni jiko la kupika makundi ya kigaidi mengi, ambayo makundi mengine, kundi moja la kigaidi kutokea Libya baada ya Gaddafi kufa likatoka hapo, inaitwa Tuareg, likaenda likataka kuanzisha utawala wake, likataka kuanzisha huku upande wa Mali, ambalo kundi hilo ndo mojawapo ya makundi yanayosumbua taifa la Mali. Kwa hiyo hiyo ndo maana ndio picha hasa tutakayoenda kuishuhudia Syria baada ya kuuangusha utawala wa Bashar al-Assad, ambapo sasa wameshirikiana. Uturuki imekuwa pale, Israeli Myahudi amekuwa pale, lakini na watu wengine pia, kwa sababu kumekuwa na ushirikiano pale. Maana ukumbuke Uturuki, kama nilivyokueleza kwenye makala ile iliyopita kuhusiana na Uturuki, kuwa yeye Uturuki yuko pale kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya wale Wakurdi ambao wamekuwa wakisumbua upande wa Uturuki, ambao walikuwa wanataka kuushusha au kuangusha utawala wa Recep Tayyip Erdogan. Kwa namna hiyo sasa ndo maana imebidi Erdogan aende na yeye katika kusapoti harakati huo upande wa nini wa Syria. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo si mambo, na mambo hayatakuwa mambo hapo katika taifa la Syria baada ya kumwangusha Bashar al-Assad. Ndio maana sasa naelewa kwa nini Vladimir Putin alisema kuwa kama yeye angekuwa rais kipindi ambacho NATO na Marekani wanapanga mikakati yao kuja kumuua Colonel Muammar Gaddafi, akasema wangenieleza ni kwa nini wanataka waende wakamuue Colonel Muammar Gaddafi. Ndio nimeelewa baada ya hii sasa kuwa Bashar al-Assad tayari ameshawasili katika taifa hili la Urusi kwa mtaalamu Vladimir Putin, na amepewa kule hifadhi. Na mambo haya tunaamini kabisa hata mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, kama Putin angekuwepo, basi wasingeweza kumuua na angeweza kutoroka naye pia vile vile, isipokuwa tu Gaddafi alisema mimi ni Mlibya na Libya ni kwangu na mimi nitafia hapa katika taifa hili, taifa la Libya. Kwa hiyo hizi ndizo habari nimeona tena nije nikuletee, nikupe updates kuwa mwamba kumbe amewasili salama kabisa katika taifa la Urusi, na ndege iliyolipuliwa basi mle ndani ya hiyo ndege yeye hakuwemo kwenye hiyo ndege. Lakini Myahudi pamoja na hao watu wa magharibi wamepongeza kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Ninawashukuru sana, asanteni sana. Tutaendelea kuwapa updates mbalimbali kwa kadiri mambo yanavyoendelea. Asanteni.